Ugonjwa wa figo ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza yanayotesa na kusababisha vifo vya watu wengi nchini. Hii ni kutokana na kushindwa kufanya kazi kwa kiungo hicho muhimu katika mwili wa mwanadamu na kupelekea madhara makubwa ikiwemo kifo. Aidha, gharama na matunzo ya mtu mwenye tatizo la figo ni changamoto, hasa kwa familia masikini na zisizo na uhakika wa kipato na kwa wale wasio na bima ya afya. Asia Salhi ni mgonjwa aliyepandikizwa figo katika hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili, na hapa anaelezea ni kwa namna gani alivyopambania uhai wake kukidhi gharama za matibabu ambayo yalilazimu wazazi wake kuuza nyumba.
Kusema kweli katika swala la gharama ni ngumu sana kukadiria kwa sababu ukizingatia kwa mfano mimi nimeshaumwa kuanzia toka mwaka 2004 na familia yangu iliuza kila kitu ikiwemo nyumba ili kunitibu mimi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siwezi nikasema labda ni shilingi fulani shilingi fulani, kwa sababu huu ugonjwa una gharama kubwa sana kuliko watu wanavyodhania.
Abraham Omari ni mgonjwa wa figo anayepatiwa matibabu kwenye hospitali ya Baraka Dialysis Center na anatarajia kwenda kupandikiza figo katika hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili. Anabainisha gharama za matibabu alizotumia tangu mwaka 2020 alipobainika kuwa na tatizo hili ambalo lilipelekea apite mtaani kuomba ama kuchangisha fedha za matibabu.
Kwa hii miaka miwili gharama zilizotumika ni kubwa sana, kwa sababu ukipiga hesabu kwa mwaka ni kama milioni 46. Kwa sasa kwa miaka miwili hapo tunapata kama 90 na sehemu. Naweza nikashukuru ndugu na jamaa wa marafiki, wao ndo wamebeba sana swala langu kwa hizi michango zao 50,000, laki. Sana sana nashukuru wafanyakazi wa Geita Gold, ndo walikuwa wengi walioninyanyua mpaka hapa nilipofikia. Nilihitaji kuuza nyumba kipindi fulani, lakini bado nikaamua sitoweza kutatua tatizo, nitaendelea kuongeza shida kwenye familia. Ikabidi nisitishe, nirizike na hichi kipato nachokuwa nakipata mpaka sasa hivi hapa nilipofikia.
Ugonjwa wa kisukari na magonjwa ya moyo ni baadhi ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo unaweza kuwa nayo kwa wakati mmoja na kusababisha athari katika figo usipopata matibabu sahihi kwa wakati. Magonjwa yasiyoambukiza huwa hayana vimelea vinavyoweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha jumla ya wagonjwa 3,000 hapa nchini wanapatiwa matibabu ya ugonjwa sugu wa figo, ambapo kati ya wagonjwa 10 wa figo, wagonjwa 8 wana magonjwa mengine yasiyoambukiza kama magonjwa ya moyo, upungufu wa damu na kisukari. Dr. Messi Julian, daktari bingwa wa figo, anabainisha ni kwa namna gani mgonjwa wa figo anaweza kupata magonjwa mengine yasiyoambukiza.
Ugonjwa wa figo umegawanyika sehemu mbili. Kuna ugonjwa sugu wa figo na ugonjwa ambao ni wa hali ya ghafla katika figo. Kwa ugonjwa huu wa hali ya ghafla katika figo ni huwa unatibika na inachukua muda mfupi tu, ndani ya miezi 3 mtu anakuwa ameshapona. Ila ukiwa na ugonjwa sugu wa figo, hapo sasa ndipo unapoweza kuzaa na vitu vingine. Ugonjwa sugu wa figo unaletwa na maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu, ikiwemo pressure au shinikizo la juu la damu, kisukari cha muda mrefu, kiharusi na kadhalika. Kwa hiyo tukirudi kwenye upande wa swali lako, ugonjwa sugu wa figo ndio unaoweza ukasababisha magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza, ikiwemo ukiwa na ugonjwa wa sugu wa figo unaweza ukakufanya ukapata hali ya ile kinga yako ya mwili ikapungua, Kwa hiyo kama kinga ya mwili ikipungua, utapata infection mbalimbali, kwa hiyo utakuwa una wadudu, bakteria mbalimbali wataweza kukuathiri. Pili, ukiwa na ugonjwa sugu wa figo utapata shida ambayo damu yako itakuwa chini. Kwa hiyo utakuwa na upungufu wa damu. Kwa nini unapata upungufu wa damu? Kwa sababu kiwanda chako kile cha kwenye figo cha kuzalisha ile homoni ambayo tunaita erythropoietin au EPO inakuwa figo haziwezi kuzalisha, kwa hiyo damu inashuka tu chini, itakuwa una upungufu wewe wa damu muda wako wote ambao utakuwa unaendelea kuwa na huo ugonjwa. Shida nyingine ambayo tunaweza tukaipata kwa kuwa na ugonjwa wa sugu wa figo na unapata maradhi ambayo hayaambukizi ni kwamba utakuwa na upungufu wa madini chumvi, mfano calcium. Calcium ikiwa imepungua katika mwili wa binadamu na level za vitamin D zinakuwa zimeshuka, kwa hiyo utaishia kupata maumivu ya mifupa kwa muda mrefu, na hiyo ni maumivu ni yanakuwa makali sana kwa sababu kile kiwanda chako cha kuzalisha hizi madini kinakuwa kimepata shida. Changamoto nyingine za ugonjwa sugu wa figo ni kupata shinikizo la juu la damu ambao ni pressure. Kwa nini unapata pressure? Kwa sababu figo zako hazifanyi kazi, maji yanarundikana mwilini, yale maji yanavyojaa mwilini, pressure yako na yenyewe pia inakuwa juu. Pia pressure ya damu, ile mkusanyiko ule wa damu unakuwa ni mkubwa, kwa hiyo damu inayoenda kwenye moyo wako inakuwa ni nyingi, kwa hiyo unaishia kupata shinikizo la juu la damu. Na pia ukipata shinikizo hilo la juu ya damu na pia una ugonjwa pia wa figo, na yenyewe unaweza ukaishia kupata kiharusi au kwa lugha nyingine tunasema stroke. Kwa hiyo unakuta ni unapata shida ambazo ni changamoto nzito sana kwa wewe mwenyewe mgonjwa na pia kwa wanafamilia wako, wanakuwa wana kazi ya kukuhangaikia wewe ambaye una magonjwa ambayo ni mazito.
Mbali na sababu hizo alizobainisha Dr. Mercy, mgonjwa wa figo pia anaweza kupata magonjwa mengine yasiyoambukiza endapo ikitokea hitilafu ya kitabibu wakati wa matibabu, kama ilivyotokea kwa Asia ambaye alipata ugonjwa wa moyo na changamoto ya usikivu.
Tatizo langu la masikio lilitokana na kuzidishiwa dawa kipindi natibiwa moyo ambayo ilitokana na kuwekwa katika dialysis. Mashine ilikuwa mbovu ambayo ilisababisha infection, nikapata infection kwenye moyo. Alafu kule kwenye moyo wakati wanajaribu kunitibu ndio wakani overdose bahati mbaya, ndio nikapata shida ya masikio na hivi sasa sisikii kabisa. Kwa hivyo hata mpendwa wetu mtangazaji amebidi atumie njia za mdomo ili kuweza tuelewane mimi na yeye hapa sasa hivi. Nilipo sisikii kitu kabisa, lakini nashukuru Mungu nimefanikiwa na kipindi nimekifanya, na washukuru sana wote.
Lakini nini kifanyike ili kuzuia kupata magonjwa yasiyoambukiza zaidi ya moja, hususan kwa wagonjwa wa figo? Huyu hapa Dr. Mercy anaelezea.
Kama wewe ni mgonjwa sugu wa figo na hautaki kupata hizi changamoto ambazo nimekwisha ziongelea, inakubidi uwe na uhusiano wa karibu na daktari wako ili kwamba chochote kitakacho, mabadiliko yoyote yatakayotokea ndani ya mwili wako, daktari wako anakuwa anajua anakusaidiaje. Kama una ugonjwa sugu wa figo, damu inapungua, anajua anakupa dawa za damu za aina gani, kwa sababu pia kwenye ku supplement hizi dawa inategemea na kiwango cha mgonjwa. Kila mgonjwa ana mahitaji yake ya dawa ambayo anatakiwa apate. Pia atajua okay, sasa mgonjwa wangu labda madini chumvi yamepungua, anajua ni jinsi gani atakupa dawa ambazo zitakusaidia kurudisha yale madini, kwa sababu na yenyewe yakiwa pia yako juu sana yanaleta shida. Kwa hiyo lazima uwe unarudi kwa daktari, anakupima, unafanya vipimo vya hapa na pale kliniki, unakuwa Hauachi kwenda, unajieleza changamoto unazokutana nazo ukiwa nyumbani, kisha unarudi. Itakusaidia kuwa pia na maisha marefu ambayo yanakuwa hayana changamoto ambazo unapaswa uzipitie, lakini wewe kwa sababu daktari anakusaidia unakuwa uko tu safe. Halafu pia ukiwa jirani na daktari wako itakusaidia wewe kuweza kukushauri hata ikifika wakati unahitaji kufanya mazoezi, atakwambia mazoezi haya ndio yanaweza kukusaidia, mazoezi haya yatakudhuru, yanaweza kukusababishia kuvunjika, au yanaweza kukusababishia kuchoka, au yanaweza kukusababishia ukapata hata kiharusi. Kwa hiyo lazima uwe jirani na daktari wako ili muweze kuwa katika ukurasa mmoja na anakusaidia wewe ili maisha yako yaweze kuwa marefu kidogo. Hata kama labda Mwenyezi Mungu amekupangia vingine, lakini pia mkono wa daktari una sehemu yake. Katika ugonjwa sugu wa figo, masharti ya chakula ni muhimu kwa sababu figo zako tayari kuna sumu hazichuji. Kwa hiyo zile sumu zinabakia kwa kiwango cha juu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo inakupasa kwamba ufate masharti ya vile vitu ambavyo utaambiwa sasa hivi tunaacha chakula hiki, inabidi utii. Kwa sababu pia kuna muda utaachishwa kwa muda fulani, na kuna muda ukishafanya vipimo, labda mfano potassium, madini ya potassium sasa hivi unaweza ukaambiwa yako chini, na pia una ugonjwa sugu wa figo, utaambiwa tunapandisha madini ya potassium. Au sasa hivi utaambiwa madini ya potassium yako juu, watakwambia sasa inabidi ukate vyakula ambavyo viko vina wingi wa madini ya potassium. Kwa hiyo lazima uwe unaenda hospitali unafanya vipimo ili kwamba hata chakula watajua wanakusaidia kwa sasa hivi unatakiwa ule nini na nini na vitu gani. Kwa sababu pia ukiwa na ugonjwa wa figo, wagonjwa wengi wa figo wa ugonjwa sugu wa figo wanapata utapiamlo. Kwa hiyo lazima usipokuwa makini utapata utapiamlo, na utapiamlo sio mzuri kama una ugonjwa tayari sugu wa figo.
Umasikini na vifo ni miongoni mwa athari za magonjwa yasiyoambukiza kwa familia na taifa kwa ujumla. Takwimu za Wizara ya Afya nchini zinaonyesha asilimia 21 ya vifo vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza. Dr. James Kihologwe, mkurugenzi msaidizi kitengo cha magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya, ameweka bayana sababu za magonjwa hayo kuongezeka kila kukicha na kubainisha mipango mikakati ya serikali katika kukabiliana nayo.
Kiutaalamu tunasema kwamba takriban asilimia 60 mpaka 80 ya magonjwa yasiyoambukiza yanasababishwa au yanachochewa na mitindo ya maisha, hasa masuala ya ulaji kwa maana ya lishe, masuala yanayohusiana na kushughulisha mwili, masuala yanayohusiana na matumizi ya vilevi kama pombe, lakini masuala ya tumbaku. Niseme mipango mikakati namna tunavyoitengeneza, kwanza tuna malengo ya kidunia kama ambavyo tumesikia kwamba kuna malengo endelevu ya kidunia. Katika malengo endelevu ya kidunia, lengo namba 3.4 ni lengo linalozungumzia upunguzaji wa magonjwa yasiyoambukiza. Na lengo hili la kidunia ni la kupunguza kwa asilimia 25 vifo vya mapema vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukiza. Sasa sisi kama nchi pia tunaweka sasa malengo ya kitaifa katika kupunguza vifo kwa asilimia 25 vya mapema vinavyotokana na magonjwa ya kuambukiza tunafanyaje? Kwa hiyo hapa ndo tumeweka mipango yetu pia ya kinchi ambayo tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza hiyo mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya mapema, lakini tunaimarisha ubora wa huduma, lakini tunaimarisha pia afua hizi za kinga. Kwa hiyo katika kulitekeleza hilo, kama nilivyokwisha kusema ni kwamba visababishi vya magonjwa haya yasiyoambukiza vingi viko nje ya sekta ya afya. Kwa hiyo lazima toke tushirikiane na wadau mbalimbali. Na mimi niwapongeze sana TBC. Niwapongeze sana TBC pamoja na waandishi mbalimbali wa habari, kwa sababu ndio mtakaopeleka Taarifa kwa wananchi. Huu ni mhimili mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na taarifa sahihi ili kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu wizara haiwezi kufanya yenyewe bila ya wadau kama ninyi.
Kinga ni bora kuliko tiba. Huu ni msemo rafiki wa wahenga unaoakisi pia matokeo ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa kuwa tiba ya magonjwa haya ni ghali kuliko kinga, hivyo serikali inashauri wananchi kuchukua tahadhari za kujikinga kuliko kusubiri matibabu baada ya kuugua.
Kama nilivyokwisha kusema, matibabu haya yana gharama kubwa. Ni muhimu sana Watanzania tukawa na tabia ya kuwa na bima. Tafiti zinatuonyesha kwamba watu wengi hawapendi sana kujiunga na bima. Yaani kuna watu wako tayari kulipa bima ya gari kwa sababu bima ya gari wanalazimishwa kulipa, lakini sio bima inayohusiana na afya yake. Atalipia bima ya nyumba kama akiona kwamba kuna riski ya kupata kuunguliwa na nyumba. Kwa hiyo tunawekeza sana kwenye vitu kuliko kwenye afya zetu binafsi. Nasi tunasema afya yako ni mtaji wako. Kwa hiyo ni vyema sana tukaangalia wapi tunawekeza. Kwa hiyo shime ya kwanza pia ni kwa kila Mtanzania sasa kuona apate aina gani ya bima kulingana na uwezo wake ili iweze kumsaidia. Na hivi punde tunajua kwamba serikali ipo katika mchakato wa bima ya afya kwa wote. Tunaamini kwamba wananchi watakapojiunga na huo mchakato utakapokamilika, nafikiri utawezesha kwa kiwango kikubwa watu wengi kupata huduma hizo kwa gharama nafuu.
Hapa pia kuna wito unaotolewa kwa wadau wa bima kurekebisha baadhi ya vipengele vya matibabu ili kuleta ahueni ya matibabu kwenye magonjwa yasiyoambukiza.
Ni kweli kwamba bima zote zina kitita cha mafao, na kitita cha mafao kinatokana na namna ambavyo wamefanya mahesabu ya kitaalamu kuangalia kwamba wakiweka mafao haya mfuko utaendelea kubaki salama. Kwa sababu kuna swala la uhai wa mfuko. Kuna baadhi ya huduma ambazo ukizichukua zote maana yake ni kwamba unaweza ukahatarisha uhai wa mfuko. Sasa haya ni masuala ya bima haya hizo, kwa maana ya namna gani wameyaweka kiutaalamu na kuangalia. Lakini sisi katika magonjwa yasiyoambukiza tunatia shime kwa mashirika haya mbalimbali ya bima yaongeze kitita cha mafao ili watu wengi sana waweze kunufaika katika hali mbalimbali za magonjwa walionayo.
Mtu mwenye ugonjwa sugu wa figo analazimika kupata matibabu mara 3 mpaka 4 kwa wiki kulingana na uwezo wake kiuchumi, ambapo inamgharimu pesa za Kitanzania zisizopungua milioni 1. Uzoefu unaonesha baadhi ya wagonjwa hushindwa kupata matibabu kutokana na uhaba wa fedha na ukosefu wa bima inayokidhi matibabu yao. Hapa baadhi ya wagonjwa wa figo wanaiomba serikali kuwekea mkazo suala la bima ya afya kwa wagonjwa hao sambamba na kutoa elimu kwa jamii ya huduma ya kupandikiza figo.
Kutokana na hizi gharama kuwa kubwa sana, nilikuwa ninaomba serikali yangu tukufu iweze kutusaidia tuweze kuwa tunapata bima ya afya ili iweze kutusaidia katika matibabu yetu, kwa sababu peke yetu kama familia zetu za Kiafrika hatuwezi.
Kwa mimi binafsi nasikitika sana ninapomwona mtu anakosa bima ya kuweza kumsaidia kusafisha, kwa sababu najua ni maumivu gani anayopitia. Unaweza leo ukaniona mzima hapa, lakini nikarudi nyumbani usiku nikalala naumwa, kesho nikarudi hospitali mgonjwa, ndio ugonjwa wa figo jinsi ulivyo. Nimeshuhudia wasiokuwa na bima wengi wamefariki kwa sababu ya kushindwa kumudu gharama za matibabu. Kwa hiyo kwa ombi langu la serikali lingewaangalia sana hao watu. Sio lazima mtu awe mtumishi ndio apewe bima ya kuweza kufanya dialysis. Weke kiwango mtu mwingine binafsi anachoweza kukata yeye mwenyewe akapata huduma ya dialysis. Na vile vile mtu akishakuwa na shida ya figo pia anakuwa na hasira.
Kwa tunapata changamoto pia kwa jamii. Unakuta jambo dogo unaweza ukapanda naye akapanda na wewe bila kujua. Kwa akawa anakukosea na unamkosea vile vile. Na kingine labda kwenye swala la transplant, angalau serikali ingetusaidia kutoa elimu kwa jamii. Unakuta ni vigumu sana mtu kupata figo ya kuweza kwenda kusaidiwa, na wanasema figo inatakiwa iwe ya ndugu yako. Ndugu yako anaweza akakubali leo mkaanza vipimo, mkifika level ya mwisho ameshapokea maneno mengi ya mtaani, anakataa tena kuendelea na vipimo na wewe unakuwa umepoteza tayari gharama zako. Lakini sio kwamba eti anakataa apendi, anapenda akusaidie, ila elimu haipo. Unakuta mtu anamwambia ukitoa figo utashindwa kufanya kazi, ukitoa figo utashindwa kuzaa, vitu ambavyo sio vya kweli. Ukikutana na wataalamu wanakueleza kwamba ukitoa figo maisha yako yako pale pale ya kuishi. Kama ulipangiwa kuishi miaka 2 utaishi 2, kama 5 utaishi 5. Kwa hiyo laiti wote tungepata elimu ya hivyo, tusingekuwa na changamoto ya kupata wachangiaji wa figo. Lakini sasa hizi tuna changamoto kubwa ya kumpata mchangiaji wa figo, na ndio maana tunakuwa tunafanya tu dialysis, tunakata tamaa, sababu unaweza ukawa na kila kitu lakini ukakosa mtu wa kukupa figo. Kila mtu anaogopa kufanya hilo zoezi.
Ombi langu kwa serikali ni kuanzisha hii huduma kila hospitali, kibidi hata hospitali za rufaa, hata za wilaya, kwa sababu wagonjwa ni wengi, unakuta wanatoka mikoani wanakuja Dar es Salaam.
Waswahili husema chanda chema huvikwa pete. Hussein Amiri ni mgonjwa wa figo ambaye ni askari wa Jeshi la Polisi Tanzania na anapatiwa matibabu kwenye kituo cha Baraka Dialysis Center. Hapa anaipongeza serikali kwa kujali afya ya watumishi wake.
Naipongeza serikali kwa kunipatia bima ya afya, na pia naipongeza serikali hiyo kupitia jeshi la polisi, viongozi wangu afande IGP, kamanda wa kanda maalum, viongozi wangu RPC, Ilala, OCD, wamekuwa mstari wa mbele. Hata ninapohitaji muda wa kwenda matibabu napata, na hata nikilala nawajulisha, tunajulisha tu uongozi, siko sawa, bila kinyongo chochote. Hata kazi sijabanwa kuwa kazi zimenibana nisije dialysis, hapana. Nawapa niwapongeze kwa hilo, wako karibu na mimi kwa namna yote ile, hata usiku saa ngapi wako karibu na wagonjwa, wanajua umuhimu wa wagonjwa.
Jamii nayo haikuachwa nyuma. Hapa yaaswa kuwa makini na mfumo wa maisha sambamba na kuzingatia ulaji sahihi wa vyakula ili kujikinga na maradhi ya figo.
Ningependa kuishauri jamii yangu, watu wajilinde, wajiepushe na hii life tunaita nini, mwenendo wa maisha. Mwenendo wa maisha ambayo tunapitia sasa, yani kwamba tunakula vyakula vya makopo sana, tunakula vyakula vya, yani vyakula ambavyo havifai katika miili yetu. Lakini tujaribu kujiangalia ili tuweze kujiepusha na huu ugonjwa, kwa sababu sasa hivi upo katika kasi kubwa sana na watu wengi sana wanaangamia kwa sababu ya hili tatizo. Pombe, kunywa pombe, lakini usinywe pombe kupitiliza, kwa sababu pombe nyingi sana pia inaharibu figo. Chumvi nyingi sana pia zinaharibu figo. Dawa za kienyeji pia zinaharibu figo. Tujaribu sana kujiepusha na hivyo vitu. Hata hizi dawa sijui za Kichina, za Kikorea pia zinaharibu figo za watu. Tujaribu sana kujiangalia. Stress ni kitu kingine ambacho pia kinaweza kikakuharibu figo, kutokana na kwamba pressure inaweza kupanda na vile vile figo yako ikaharibika. Hivyo nilikuwa naiomba tujaribu kujiepusha na vile vile tujitahidi kufanya vipimo, japo kwamba vina gharama, lakini tujaribu pia kujiangalia, kufanya vipimo ili tuweze kujua hali zetu zilivyo. Na ukipatikana una tatizo mapema, unaweza ukatibika na ukaacha kufika huku nilipofika mimi.
Yaani mimi wakati napewa taarifa kuwa na tatizo la figo, Kwa kweli sikuwa sawa, nilikata tamaa, lakini kadri nilivyokuwa naona wagonjwa jinsi walivyo na mimi nilivyo natembea, nikazidi kupata matumaini. Na nikakutana na wagonjwa wenzangu. Yuko mgonjwa mmoja nilikutana naye akaniambia, mimi ninafanya dialysis na mwaka wa 15 na bado nasoma chuo. Kuambia neno la kuambia ugonjwa wa figo ni ugonjwa, wagonjwa ni wengi sana sasa hivi. Kwa hiyo nachoambia, kama mtu ana tatizo la figo asikate tamaa, matibabu yapo. Huu ugonjwa wa zamani ilikuwa matibabu kama mpaka Nairobi, unakuta mgonjwa anaumwa na figo. Maana kumbuka familia yangu na shangazi yangu alipataga ile tatizo kipindi hicho Tanzania palikuwa hamna dialysis. Madaktari wakasema mrudisheni nyumbani tu, akapoteza maisha.
Kupitia makala haya, nina imani umejifunza mengi kuhusu ugonjwa wa figo na umetambua kuugua ugonjwa huu sio mwisho wa maisha endapo utapata matibabu sahihi kwa wakati na kuzingatia ushauri wa daktari.